Nataka niwahakikishie vijana wenzangu, mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo hasa kwa mkoa wa Arusha kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nimepata mbunge mzuri mpambanaji, lakini amepigana sana hasa juu ya swala la maji katika mkoa wa Arusha. Leo tuna mradi mkubwa, mradi wa mfano, tunamsubiri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kuuzindua. Ipo changamoto ambayo tumeipata hasa eneo la maji taka, nilipata kupitia mbunge wenu na timu ya wizara imekuja na katibu mkuu wa wizara pia amekuja, tunalo. Kwa hiyo tunajipanga vizuri na hivi karibuni tutatoa tamko juu ya swala hilo jambo, namna gani ya kuliendea. Lakini jambo lingine tumeelezwa juu ya customer care. Ni kweli pamoja na watu kupata huduma maji safi na salama, lakini lazima tuthamini mteja, ni ndo tajiri yetu. Kwa hiyo na mimi katika ziara zangu mbalimbali mtaniona pamoja na kuhakikisha watu wanapata maji, lakini naweza nikafika nikapiga tu simu nikawa kama mwananchi wa kawaida. Nimefanya Arusha, nimefanya Dar es Salaam, nimefanya na maeneo mengine. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tunajizatiti nayo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini nimelipokea na tunaendelea kulifanyia kazi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Mimi nimepokea hapa, yamezungumzwa mengi juu ya migogoro mbalimbali ya ardhi, lakini niwahakikishie sisi tunakwenda na ile vision aliyonayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha ya kwamba tunatambua, tunapanga, tunapima na kuwa na ardhi ambayo iko tayari kumilikishwa kwa yoyote yule, kijana, mwanamama, mzee, lakini inakuwa ni maeneo ambayo tayari yamepangwa na yamepimwa ili tuweze kuondokana na nchi yenye squatter kila kona. Hayo ni maelekezo yake Daktari Samia Suluhu Hassan kwetu sisi Wizara ya Ardhi, na hakuna utofauti wowote katika kumilikisha. Maana yake hata maeneo ambayo yametajwa hapa kama Themi ni katika sehemu ya kwenda kutekeleza maelekezo yale ya rais wetu mpendwa ya kuhakikisha wananchi wanamilikishwa maeneo yao. Na njia ambayo sisi tunachukua ni kuhakikisha kwamba kama maeneo ambayo wananchi tayari wameshawekeza kipato chao kidogo walichokuwa nacho katika mihangaiko yao ya kila siku, amejijengea sehemu yake ya kujistiri, basi tupate namna bora ya kukutana katikati kati ya yule mwekezaji mwenye hati na hawa ambao tayari wameshakuwa wako pale kwa muda mrefu, ili tuone namna gani tunawarasimisha pale. Niwaahidi Baraza Kuu la Vijana la Wilaya ya Arusha mjini na mbunge wenu kwamba nitatembelea eneo hilo ili tuweze kuona tunapataje suluhu ya mgogoro ambao umedumu muda mrefu. Na maeneo mengine nimesikia hapa eneo la shule lilitengwa na wananchi, watu wakapata hati. Sasa mimi nawaambia watu kupata hati si issue, tunaangalia hati uliipataje pataje. Je, taratibu zilifuatwa na vikao vyote vilikaliwa ili kuweza kupitisha upatikanaji wa ardhi hiyo. Kwa hiyo niwaahidi nitatembelea Arusha mjini kwa ajili ya kuweza kuona changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwapa ugumu nyinyi katika kukinadi Chama cha Mapinduzi maeneo mengine, basi tukwamue changamoto hizo ili mnapokwenda Masai hapa anapokwenda katika eneo lile anakuwa na majibu ya kusema ya kwamba anafanya nini.
Kuna barabara ya Eso Longdoi ambayo barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kiuchumi na kwa maslahi mapana ya jimbo la Arusha mjini. Na Mheshimiwa mbunge amekuwa akifanya ufuatiliaji mkubwa sana. Sasa nawapa taarifa njema kwamba mradi wa ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami utafanyika kuanzia mwezi wa pili mwaka huu 2025. Na mradi huu una jumla ya fedha bilioni 3.1 ambayo inasubiri kutumiwa. So inatafutwa, yani hiyo bilioni 3.1 yani ipo kwenye account inasubiri kutumiwa. Sasa hivi tupo kwenye hatua za kufanya evaluation, kukamilisha kumpata yule mkandarasi, ni hatua za manunuzi. La pili, ujenzi wa kituo cha afya. Nilisema hapa kwamba bila afya hamna rasilimali watu, hamna nguvu kazi, hamna uchumi, hamna uzalishaji mali. Sasa Mheshimiwa mbunge anatambua umuhimu huo na amepaza sauti yake, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemsikia, na ndio maana katika mwaka wa fedha huu tunaleta milioni 250 zinaanza kujenga kituo cha afya hichi cha Sinoni. Mnapajua? Mnapajua?
Anaitwaje? Sinoni. Ehe, hapo hapo Sinoni tunaleta fedha, kituo cha afya kinaanza kujengwa. Hizi ni jitihada za mheshimiwa mbunge kupaza sauti yake na Mheshimiwa Rais anamsikia, ndio maana analeta hizi fedha. La mwisho, ila sio kwa umuhimu, kubwa kweli kweli hii. Si mnafahamu kwamba kuna stendi yetu ile ya kisasa ya jiji la Arusha ambayo iko pending. Lakini tunafahamu tuna soko letu lile la Kilombero, si ndio? Lakini tuna soko ile kwa Mrombo. Si mnayafahamu yote haya? Sawa. Sasa nimemuita mkurugenzi, nikitoka hapa bungeni tutakaa na mkurugenzi wa jiji la Arusha, tutakaa kukwamua, lakini nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan fedha ameshazileta, zipo kwenye account. Fedha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta, zipo kwenye account. Tunataka kukwamua changamoto ya kumpata mkandarasi.